Interactive show and is part of the ongoing civic education programs as part of the run-up to the 2013 general election. Speaking during the launch, Standard Group Director, Value and Innovation Francis Munywoki said that KTN will continue to provide a platform for Kenyans to dialogue on critical national issues affecting them. The program airs on KTN, as Joy has just mentioned, on Sundays at 6 p.m.
Na kuwashukuru nyote kwa kupata fursa ya kushiriki kwenye hafla hii ya kuzindua rasmi kipindi cha Sema Kenya. Na ni kipindi ambacho tunajivunia kwamba kinatangazwa katika lugha ya kitaifa, lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inaunganisha taifa, lugha ambayo inaeleweka katika pembe yote ya nchi hii. Jaribu Kiingereza, manake vipindi vingi ambavyo ni vya mjadala vimo kwenye lugha ya Kimombo au Kiingereza. Jaribu kuzungumza Kiingereza chako kule Isebania ambako nimetaja. Wangapi watakufahamu? Jaribu hata kule Northeastern, jaribu hata katika maeneo ya Central Kenya, wangapi watakuelewa? Na kama kweli ungependa sera zako zieleweke katika nchi ya Kenya, kama ungependa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kati kuelewe, ni lugha gani utatumia? Sio Kiingereza, ni Kiswahili.
As the general election in March 2013 draws near, the appetite for current affairs discussion programs continues to grow. People are demanding for information on the new election system, the new constitution, and related reforms. SEMA KENYA strengthens Standard Group's efforts to meet public demand for current affairs and discussion platforms based on issues and not personalities or politics.